Mfahamu Mtanzania aliyefungwa Guantanamo Bay, Ahmed Ghailani.
I'd like to end Guantanamo. I'd like it to be over with. We would like to end the Guantanamo. We'd like it to be empty.
As president, I will close Guantanamo.
And I understand Gitmo has created controversies.
It needs to be closed. I will not relent in my determination to shut it down. It is not who we are. It's time to close Gitmo.
Guantanamo Bay ni gereza linalopatikana Cuba. Gereza hili limefunguliwa mnamo Januari 11, 2002 na gereza hili lilifunguliwa na jeshi la Marekani kwa lengo la kufundisha na kuwafungia wenye kesi za ugaidi bila kusomewa mashtaka. Sasa turudi kwa Ahmed Ghailani ambaye ndiye Mtanzania wa kwanza kufungiwa katika gereza hili la Guantanamo Bay. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
In New York, jurors are deliberating the trial of a man accused of conspiracy in the deadly 1998 bombings of U.S. embassies in Kenya and Tanzania. Ahmed Khalfan Ghailani is the first Guantanamo Bay detainee to be tried in a U.S. civilian court.
Ahmed Khalfan Ghailani alizaliwa Machi 14, 1974 visiwani Zanzibar. Ghailani ni miongoni mwa watu waliopata malezi ya mzazi mmoja ambaye mama pekee, baada ya baba yake aliyekuwa mvuvi kufariki na kumwacha Ghailani akiwa bado mdogo. Na Ghailani alikuwa kijana ambaye alikuwa akisifika sana katika kijiji chao kutokana na tabia nzuri aliyokuwa nayo katika makuzi yake, jambo ambalo watu wengi walitamani hata watoto wao wafuate tabia za Ghailani. Hilo lilipelekea hata ufaulu wake darasani ulikuwa mzuri sana. Ghafla Ghailani tabia yake ilibadilika na kujiunga na vikundi ambavyo haviendani na maadili ya jamii yao. Kitendo hicho kilianza kuwaogopesha wale wote waliokuwa wakimwamini, na hata shuleni ufaulu wake ukaanza kushuka kwa kasi. Kitendo hicho kilifanya Ghailani kushindwa kuendelea na masomo. Mnamo mwaka 1996 Ghailani alihamia katika jiji la Dar es Salaam. Alipofikia Dar es Salaam alianza biashara, na biashara yake ilikuwa na kuanza kuuza katika nchi jirani kama Kenya na Uganda. Mnamo mwaka 1998 Ghailani mambo hayakuwa haba, akaanza kutengeneza sabuni na kuziuza nchini Kenya. Ndipo alipopata mchongo wa kupeleka sabuni katika kambi ya kikundi cha Al-Qaeda kilichokuwa kinaongozwa na Osama bin Laden. Baadaye Ghailani alinogewa na biashara hiyo, maana alikuwa anapata donge nono kutoka kwa Osama bin Laden. Mnamo Agosti 6 mwaka 1998, siku moja baada ya Ghailani kuondoka Nairobi, kutokea mlipuko mkubwa sana, na hicho ndo chanzo cha Ghailani kuingia mashakani. Aliingia kwenye ramani na mikono ya FBI baada ya kuhusishwa na shambulio lililotokea balozi mbili za Marekani nchini Tanzania na nchini Kenya mnamo Agosti 7 mwaka 1998. Shambulio hilo lililosababisha vifo takriban ya watu 213 nchini Kenya na watu 4500 kujeruhiwa, na Watanzania watu 12 walipoteza maisha na watu 85 walipata majeraha. Na kati ya watu 12 waliofariki katika shambulio la Tanzania walikuwa ni raia wa Marekani. Na huo ndo ukawa mwanzo wa balaa zito kwa Ahmed Ghailani. Ikabidi FBI na CIA waingie mzigoni kuchunguza tukio hilo.
223, be advised, we have a
Baada ya muda mchache majibu ya uchunguzi huo ulitoka na balaa likamwangukia Mtanzania Ahmed Khalfan Ghailani. Mnamo mwaka 2001 Ghailani aliingia kwenye kitabu cha FBI na kuwa gaidi namba 8 anayetafutwa duniani. Na tarehe 25 Julai 2004 Ghailani alikamatwa na kuwekwa kizuizini huko Pakistan. Alipofika tarehe 9 Juni mwaka 2009 alipelekwa katika gereza hatari duniani la Guantanamo Bay na kuwa moja ya wafungwa 14 ambao awali walikuwa wakishikiliwa, na kilichoshindilia kukamatwa kwake ni simu iliyopatikana katika uchunguzi. Walipopekua walikuta mawasiliano yaliyohusishwa na vitendo vya kigaidi, na kwenda mbali zaidi, askari wa FBI walipata CD zenye video za propaganda dhidi ya taifa la Marekani. Ghailani alikuwa mzuri sana wa martial arts na udunguaji. Yote hayo alijifunza ili tu aweze kujilinda, na alidumu sana katika kikosi cha Al-Qaeda mpaka alipopandishwa Na kuwa kama mlinzi wa Osama bin Laden mnamo Julai 25, 2004, vilitokea vita vilivyodumu takriban masaa 8 katika mji wa Gujari huko Pakistan kati ya maafisa usalama wa Marekani dhidi ya magaidi wa Al-Qaeda, ambapo mmojawapo alikuwa ni Ahmed Ghailani. Baada ya masaa kadhaa, Ahmed Ghailani pamoja na mkewe na watoto walikamatwa na kuwekwa kizuizini. Mnamo Julai 29, 2004, waziri wa mambo ya ndani Makhdoom Hayat wa Pakistan alitangaza kudakwa kwa Ghailani na serikali ya Marekani ikatoa fadhila ya dola 500,000 juu ya tangazo la kukamatwa kwa Ghailani. Mnamo Juni 2009, Ghailani alisafirishwa kutoka gereza la Guantanamo Bay kwenda New York City kungojea kesi yake katika mahakama ya wilaya. Licha ya Ghailani kukamatwa na kuhusika katika shambulio hilo, lakini Marekani waligoma kuelewa, huku sababu kubwa ikiwa ni kumsaidia kiongozi wa Al-Qaeda, hivyo na yeye ni gaidi, na wanasheria wake walihangaika usiku na mchana wakitaka haki ya mteja wao ipatikane. Novemba 17, 2010 alikutwa hana hatia katika mashtaka 280 yaliyokuwa yakimkabili, lakini alikutwa na hatia la shtaka moja la kula njama ya kuharibu mali za serikali ya Marekani, na hilo ndilo lilomtia hatiani na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Baada ya hukumu hiyo, wanaharakati mbalimbali walionyesha kutoridhishwa na ushahidi uliotolewa na FBI, hivyo wanaendelea kuita hukumu batili dhidi ya Mtanzania Ahmed Ghailani. Hivyo maisha ya Ghailani yaliishia jela na mpaka sasa anakula msoto wa adhabu kali akitumikia kifungo kisichokuwa na mwisho, na mara kadhaa iliripotiwa kuwa anashindwa kula vizuri kutokana na maumivu anayopata na mateso anayopata ndani ya gereza hilo.